Maana mimi nimetumwa kuokoa, nimetumwa kutabiri na kufungua watu. Haleluya! Mimi siwazi habari ya kula, kuvaa, kutembea na kulala. Watu wakiokoka, wakitubu dhambi, wakifunguliwa, mimi nasikia kunenepa. Haleluya! Wewe Yesu amekutendea nini?
Kwa jina naitwa Gisela Mkama, nimetokea Kigamboni na miezi kama kuanzia mwezi wa pili nilikuwa naugua, nilichokuwa naumwa hata sikijui. Sasa nikawa nimeshakata tamaa, nimechoka kabisa. Kuna siku nikawa nimekaa tu, sasa maumivu sasa, kwanza nilikuwa sijaziona siku zangu kwa miezi kama mitatu, ilibidi niende hospitali. Nilipoenda hospitali wakapiga ultrasound, wakaniambia nina uvimbe kidogo kwenye kizazi, wakanipa dawa. Waliponipa dawa, zile dawa nilipotumia nikakuta kwamba nilipomaliza tu nikakuta kwamba kiuno ni kizito sana. Basi nilipoona kizito nikaogopa tena kurudi hospitali, nikajua ni dawa zile ambazo zimenifanya hivyo. Baada ya pale ndipo nilipoanza kuona maumivu makali ya kiuno na mapaja hadi miguu ikawa inakufa ganzi na kuwaka moto sana, silali. Yaani mpaka sasa hivi nasimama ni kwa neema kwa kweli. Kweli yaani ukipewa nafasi ya kumtumikia Mungu mtumikie. Niliteseka, nilikuwa silali, mimi ni wa kukaa tu. Sasa nikawa nimechoka, namwambia binti yangu mimi nimeshachoka saa hizi. Akaniambia si ukaombewa, nikasema mimi siendi, nimeshachoka. Mimi nimeshachoka kabisa, sitaki chochote. Basi nikawa nimekaa waga, mama namfuatiliaga huko nyuma sana, miaka ya nyuma nilikuwa namfuatilia. Sasa hiyo siku nikawa nimeshika tu simu, sikuwaza hata kuwaza. Nilivyoshika ile simu nikawa nimefungua kwenye YouTube. Nilipofungua tu mara moja, maana yake nikawa nikitaka kuingia kwenye YouTube simuonagi mpaka niandike Nabii Oliver ndio namuona. Lakini siku nilipofungua tu nikamuona. Hapo nafsi yangu ikaniambia nenda. Nikamwambia mwanangu mimi inabidi niende kwa huyu mdada, nampenda sana huyu mama, nataka niende kwake, namfuatilia siku nyingi sana, kumbe yupo. Mimi nataka niende, nimeshachoka kuteseka. Akasema sawa, nasema nasikia kabisa kusukuma ndani niende. Akaniambia sawa, utaenda. Basi baada ya pale nikapiga simu, nikachukua namba, akaniambia kabisa kuna mchungaji alikuwa anamuoja, nikachukua namba yake na akasema kabisa siku fulani na siku fulani anapatikana kwenye simu. Nikampigia, akaniambia niko barabarani, nipigie muda saa 1. Saa 1 ilipofika nikapiga simu haipatikani, nikasikia uchungu sana, nikasema ina maana kwamba Mungu hajataka kunihudumia kwa kupitia mtumishi wake. Nikasikia maumivu makali sana. Basi asubuhi nikapiga, ikawa imeisha, nimepokelewa. Baada ya muda nikapiga tena, nikasema mwanangu, nilikuwa nimepumzika, ila saa hizi niko hewani, unakuja lini? Nikamwambia mama, sina nauli. Nikamwambia sina nauli mama, yaani hata sehemu nilikuwa nafanya biashara, biashara zenyewe tena hamna kitu, yaani magonjwa yameanza, hapa ni mtu wa kulala, sifanyi tena biashara, ni kukaa nyumbani. Nikamwambia mama, sielewi hata nauli, hata sijui nafanyaje. Nikajikuta natoa visingizio hivyo, lakini kama ingekuwa kitu kingine si hata kukopa ningekopa, sasa hivi naenda kwenye maombi, lakini nikatoa visingizio vya hivyo. Akasema sawa, ukiwa tayari utakuja. Nikamwambia sawa. Nikakata simu. Nilipokata simu nikasikia msukumo mkali sana nije. Nikamwambia mwanangu, mimi sijui, nachukua hela kokote, nitakopa kokote naenda. Basi nikaja, akaniambia ukija utashukia Sinza kwa nani, panda magari ya Sinza, shuka kwa Lemi.
Utaendelea kumtumikia Yesu?
Nitamtumikia.
Inua mikono yako juu, geukia mahali hapa. Baba, asante kwa muujiza, mpe neema na kataa roho ya upofu katika maisha yake. Kila nguvu za giza na uchawi wa kuharibu maisha yake havitapata nafasi. Natamka uzima katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naamini kuna kitu cha kujifunza, eh? Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Evi. Mimi nimekuja hapa sio muda mrefu sana, lakini nimekuja na changamoto sana, yaani sana. Yaani nilifika mahali nikawa hata kanisani sasa sitaki kwenda kanisani lolote, kwa sababu nilikuwa na changamoto, baba yangu alikufa, kwa hiyo nikawa namuota. Nilipokuwa namuota, namuota namuona. Baadaye nikaenda kwa mchungaji, yule mchungaji nikamwelezea, akaniombea. Baada ya kuniombea ndio tatizo lake likazidi kuongezeka. Yaani nikamuota sasa niko naye, tunakula chakula, tuna usiku nikilala huwa na ota niko sehemu gani, kama tunafanya kazi fulani hivi. Lakini asubuhi nikiamka nimechoka, nimechoka. Nikawa sana nahangaika kanisani, sasa sitaki hata kwenda. Yule mtumishi akaniambia njoo kanisani, nikamwambia mimi sitaki tena kuja kanisani.
Acha maisha yake.
Baadaye nikawaza nikasema hivi, nikamwambia yule ndugu yangu mimi nataka niende nyumbani, lengo langu mimi niende nyumbani nikajiue. Nikasema nikijiulia huku changamoto, kwa sababu huku nyumba za kupanga wataniokoa. Kwa hiyo mimi nataka niende nyumbani. Nikamwambia yule mwezi wa 4 mimi nataka niende nyumbani, lengo langu nikafanyaje? Nikajiue. Akaniambia hapana, lakini sijamwambia lengo langu, nilimwambia tu nataka niende nyumbani nikasalimie. Hapo ndio lengo la kujiua. Kwanza kabla hapo nikawaza kuwa nikijua mwanangu atabaki na nani? Alafu wakati nawaza hivyo, mara baba yake kamchukua ule mtoto kimazingira, yani akawa ananiambia naomba mtoto akasalimie, baadaye akamchukua ule mtoto.
Utaka kujiua.
Baadaye nikawa tulisumbuana sana. Baadaye nikawa nawaza mtoto ameshachukuliwa, maisha yenyewe ndio haya, kwani kuna kazi gani? Si bora tu nijiue,